Nilizaliwa albino na nimejikubali nilivyo. Najivunia hali yangu na wala sijihisi tofauti na wengine au kujichukia.
It's beyond what any language can express.
Et je suis une musicienne.
Mimi ni mwanamuziki sawa na mtetezi wa haki za maalbino. Kwangu naona kama kuwa albino ni kipawa ambacho nimezoea kuishi nacho. Lazima mmoja kujikubali kuishi na hali yake, na hasa kama mimi. Ni muhimu sana pia kwa jamii kumkubali mtu aliye na ulemavu wa ngozi kama mimi na ajihisi kama raia mwingine wa kawaida. Sidhani kwamba kuzaliwa na ulemavu wa ngozi au albino ni sababu ya kulemazwa maisha. La, siyo kweli. Kinachostahili ni ukizaliwa albino, usijichukie. Amini unaweza kufikia ndoto yako kama kupata ajira. Hata kama kuna tatizo la kuona vyema, jiamini kwamba unaweza kujikimu kimaisha bila kutegemea au kuamua kuombaomba barabarani.
Sans pour autant faire la manche. C'est la famille qui doit
Familia ni muhimu sana katika maisha ya mtu aliyezaliwa na ulemavu wa ngozi. Hii ni kwa sababu itamsaidia kuwa na matumaini maishani na kuweza kuwafikia ndoto yake. Kakaangu alinipa wosia ambao sitasahau maishani. Ilikuwa wakati nilipofikia ujana, na unafahamu katika ujana una mambo mengi. Nilikuwa nawaza, najichukia. Nilikuwa karibu kukata tamaa maishani. Sikuwa na matumaini ya kuwafikia chochote maishani kutokana na jinsi nilivyo. Hata hivyo, alikuwa akiniambia licha ya kuzaliwa albino, hicho si kizingiti maishani. Kila siku alinihimiza kuweka bidii na kujiamini. Sitawahi kusahau maneno hayo ambayo kweli alinipa moyo hadi nilipofika hapa. Wakati huo sikuona kama wasia wa familia ulikuwa sawa, lakini leo naona msukumo huu na kunipa moyo kutoka kwa familia umenisaidia sana. Kwa sasa nasimamia maisha yangu, najua jinsi ya kutunza ngozi yangu, kwa mfano kujikinga na miale mikali ya jua. Japo wazazi wangu hawakuwa na uwezo mkubwa wa kifedha, ila walifahamu vyema malezi ya mtoto aliye na ulemavu wa ngozi.
Soin d'un enfant atteint d'albinisme.
Quand elle était née,
Nilipojaliwa mwanangu huyu sikujali sana kwa sababu alikuwa mweupe sawa na babake. Niliona akiwa kawaida tu kwa sababu alikuwa mweupe sana akiwa mtoto. Hata hivyo, nilianza kuona tofauti na nywele zake zilikuwa na rangi tofauti sana na watoto wengine. Baadaye nilielezwa kuhusu hali ya mwanangu na nikaelewa. Kuna daktari mmoja ambaye alikuwa ananishauri jinsi ya kumlea mtoto aliyezaliwa na ulemavu wa ngozi. Sikutaka mwanangu atengwe wala kupitia unyanyapaa, hivyo kama mzazi nilimpeleka shuleni kama dadake.
Je l'éduquais normalement, comme j'éduquais sa sœur.
Moi, je n'ai pas eu de photophobie
Sikuogopa kukaa kwenye jua miaka 26, nilikuwa nakaa nje bila shida yoyote. Hata hivyo, nilipofika umri huu nilianza kuathirika na miale ya jua. Hivyo ilibidi kuvalia miwani ili kuzuia miale hiyo inayochoma macho. Hadi sasa nasalia na miwani nikiwa kwenye jua.
C'est comme ça que je gère, quoi. L'albinos, il doit
Ukiwa albino ni muhimu kujipaka mafuta maalum yanayozuia makali ya miale ya jua kila unapokwenda nje ya nyumba, hasa majira ya mchana. Mafuta haya lazima ujipake nusu saa kabla ya kwenda nje na kuendelea kujipaka kila baada ya saa 4. Ukitoka nje kuna mafuta mengine ambayo unaweza kujipaka ili kutuliza ngozi ambayo huwa imekauka kutokana na miale ya jua.
Si ni ma mel si nga may fa wala nga bàyyi ma ndax di nga ne si dara gëm ko ne si di si ñaafe nit ku nekkul ci dara mooy toog fee naan kii dafa tardé.
Takeifa, ce n'est pas juste.
Bendi hii ya Takeifa sio kundi la watu au marafiki waliokusanyika kuanza mziki, bali hii ni familia moja inayoishi ndoto yao. Nilijiondoa kutoka bendi hii ili nianze kuangazia masuala mengine yaliyokuwa nje ya fani ya mziki. Bendi hii ilikuwa kama familia kwangu na ina manufaa makubwa, ila kuna masuala mengine ambayo haingeangazia, masuala mengine nje ya mziki. Kwa sasa ninajifunza kucheza aina nyingine ya mziki kama jazz na nanuia kukuza mziki wa aina hii hapa. Pia nimeanza kupanga mikutano kuangazia jinsi naweza kushirikiana na wengine kukuza aina hii ya mziki.
Faire aussi d'autres collaborations.
Deep down inside, when we said goodbye, let me take you home.
Là maintenant,
Tunaelekea huko Kanyak. Kuna familia moja iliyo na jamaa wanne waliozaliwa na ulemavu wa ngozi. Nilitaka kuwatembelea. Umuhimu wa familia hii ni kwamba kuna baadhi yao wanaishi maisha kama yangu na naona ni vyema nikiwapa moyo.
Non, waa dañuy añ waa d'accord. Sall xool sonn na ci nag. Sonn na ci de. Dakar la moom, Dakar la koy
Maisha yangu nimekubali kwamba mimi ni albino. Nimejitolea kuwapa motisha wengine walio na hali kama hii yangu. Sio kwamba nawasaidia kifedha, la. Muhimu hapa ni kuwapa moyo. Tuko kama familia kwa sababu tunakumbana na changamoto sawa. Hii inatuunganisha pamoja.
Très fort qui nous lie.
Hii leo nimemletea mafuta haya yanayosaidia kupunguza makali ya miale ya jua. Mtu aliye na ulemavu wa ngozi anaweza kupaka usoni. Wamepitia changamoto sawa na zangu, pengine hata wamekuwa na magumu maishani kuniliko. Huwa nawaambia changamoto zote maishani ni njia moja ya kuweka bidii na kujiamini zaidi kwamba wanaweza kufikia ndoto zao.
Mais de manière positive.
Unafahamu, unapoishi kwenye mazingira ambayo wewe ni tofauti na wengine, jamii na kutazama kwa mbali sana, hali ambayo inaweza kumfanya mmoja kukata tamaa ya maisha. Lakini tunafurahi sana kwa sababu dada yetu hapa Maa Keita ametupa nguvu na msukumo wa kujikubali. Kwangu mimi sioni haya tena kwamba nilizaliwa albino, naendelea na maisha yangu ya kawaida.
Moi, mon rêve, je dirais,
Ndoto na ari yangu siyo maisha yangu tu, lakini maisha ya wale wanaozaliwa kama mimi wakiwa na ulemavu wa ngozi. Tunataka kujitegemea na kuhakikisha kizazi kijacho cha albino wanajivunia maisha licha ya hali zao.
D'albinos qui va suivre.